Tunafunga funga vipi ili kweli maombi yetu ya kufunga na kuomba yanakubaliwa na Mungu, yana kibali mbele za Mungu na yataleta matokeo yale ambayo tunayataka? Namna ya kufunga vizuri. Bwana asifiwe. Au unaweza ukaandika jinsi ya kufunga vizuri. Jamani, kuna kufunga lakini kuna kufunga vizuri. Kuna kuomba lakini kuna kuomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaomba tupitie maandiko haya yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza andika Mathayo 17 mstari wa 14 hadi mstari wa 21. Halafu fungua utaandika tena kitabu cha Waamuzi mlango wa 20 na mstari wa 17 hadi 26, alafu na mstari wa 35. Bwana asifiwe. Lakini pia tutasoma Isaya 58 mstari wa 3 hadi wa 11. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namna ya kufunga vizuri. Ukisoma hii Mathayo 17, huu mstari wa 14 hadi 21, utakutana na habari ya wanafunzi wa Yesu ambao walikemea pepo la kifafa kwa yule kijana, halafu lile pepo halikutoka. Na Yesu alipokuwa tu amerudi kutoka kwenye maombi, baba ya yule kijana akamwambia Yesu, wanafunzi wako wameshindwa kutoa hii pepo. Na Yesu alipotoa ile pepo na wanafunzi walipomuuliza, Yesu akawajibu hivi, namna hii haitoki bali kwa kufunga na kuomba. Ukisoma Maamuzi nayo ina maneno haya haya 20. Taifa la Israeli lilikwenda vitani. Mara ya kwanza wakapigwa, mara ya pili tena wakaenda wakapigwa. Walipoenda mara ya tatu, wakati wamechukua hatua ya kufunga na kumwomba Mungu, wakashinda. Hawa walifunga vizuri. Bwana asifiwe. Amina. Na unaposoma hii Isaya ya 58 mstari wa 3 hadi wa 11, Isaya anazungumza habari ya kufunga vizuri. Unajua mpendwa, unaweza ukafunga toka asubuhi mpaka jioni, kumbe umeamua tu kushinda na nini? Na njaa. Ni aheri ungekula. Sasa Isaya asubuhi ya leo anatuelekeza namna ya kufunga vizuri kanisa, au namna ya kufunga vizuri mtu mmoja mmoja kama kanisa. Maana uamsho maana yake kwamba ni kukabili hali ya kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Sasa mojawapo ya hali ya kukabili kurudi nyuma ni lazima tuombe sawasawa na Mungu anavyotaka.
Amina, amina, amina. Sasa Isaya anapozungumza habari ya kuomba vizuri, jinsi ya kufunga vizuri, Isaya anaanza moja kwa moja kueleza changamoto ambazo sisi watu wa Mungu tunazo. Anasema mara kwa mara tunapoingia kwenye kuomba na hasa katika eneo la kufunga, mara nyingi huwa wakati mwingine tunafunga kwa sababu ya anasa zetu, kujionyesha kwamba sisi ni watu wa Mungu, tukitumia hilo eneo kujionyesha na sio kumaanisha kwamba tumeamua kufanya nini jamani? Kufunga. Sasa mambo ya namna hiyo Mungu hapendi, na tukifanya hivyo Mungu hatajibu maombi yetu. Kwa hiyo tusifunge kwa anasa. Anasa maana yake kwamba kujionyesha, yamkini kwamba sisi tumekubalika sana kwa Mungu, yamkini kwamba sisi ni watu ambao ni tofauti na watu wengine, lakini ni kweli, lakini tunatakiwa kunyenyekea. Tunapoingia kwenye maombi tunyenyekee katika mkono wa Mungu ulio hodari. Ndio hicho kitu Mungu anachokitafuta. Bwana asifiwe. Na hiki Isaya anakizungumza kwenye ile Isaya ya 58 mstari wa 6a, ndio anazungumza hiyo habari. Tusifunge kwa sababu za anasa zetu. Lakini Isaya anaendelea kutufundisha, anasema kwamba tunapofunga tulegeze kamba za nira zetu, tulegeze, tuachilie. Jamani, Wapentekoste tunafungwa na kamba, nira za kamba zetu. Kuna mambo ambayo sisi yanatusonga sana, na mojawapo ya mambo ambayo yanatusonga sana sisi siku za leo ni shughuli, kazi nyingi na mambo wa kadha wa kadhaa, halafu hata kuwa na dakika 10 ama dakika 5 za kumtafakari Mungu, hiyo nafasi ya haipo. Maombi yetu kwa namna hiyo hayawezi kukubalika. Legeza, regeza kamba za nira ambazo wewe zinakufunga. Unafungwa na nini? Unafungwa na nini? Bwana asifiwe. Unafungwa na nini? Unafungwa na kazi. Unafungwa na nini? Inawezekana ukaanza kufungwa sasa hivi na kombe la Afrika. Maana mechi zinaanza saa 11. Na saa 11 si ndio muda wenyewe ambao ni sahihi ambao tunatakiwa tuingie kwa nini? Kwenye maombi. Unafungwa na kamba za nira zako wewe unazozijua. Sasa ili maombi yako yakubalike, achana na hivyo vitu. Maana yake tafsiri yake kwamba itakuwa tu kwamba toka asubuhi mpaka jioni tunakaa na nini jamani? Na njaa. Tunapofunga tunatakiwa kuwaachilia watu walioonewa, walioteswa. Tunatakiwa kuwaachia huru, kuwasaidia hao watu ambao wameonewa. Jamani, kuna watu wameonewa, na watu wameonewa katika maeneo hayo mawili. Eneo la kwanza walioonewa, wameonewa kiroho, wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na nguvu za namna mbalimbali za yule adui. Sisi tuna wajibu wa kuwaelekeza na kuwaelekeza na kuwafundisha kwamba kupitia jina la Yesu wanaweza wakawekwa huru. Huko ndiko kufunga kuliko kuzuri. Lakini toka asubuhi mpaka jioni huelezi chochote kuhusu huyo Yesu ambaye wewe unamfahamu, mwenye nguvu na mamlaka isiyo ya kawaida. Wengine wameonewa na chumi zao ni mbaya.
Lakini kinachowasumbua kwamba hawana hekima ya kimungu kwa ajili ya kushughulika na mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa eneo hili Isaya anaelekeza kwamba watu walioonewa wawekwe huru. Sasa jamani, mtu ambaye amefungwa katika eneo kama hilo anaweza kujiweka huru yeye mwenyewe peke yake? Haiwezekani. Yaani ni sawa tu na mtu ambaye anazama kwenye maji, anahitaji mtu mwingine mpiga mbizi ili aweze kumwokoa. Haya ndio maombi mazuri. Amina. Amina. Hiyo ni Isaya 58 mstari wa 6c. Bwana asifiwe. Lakini kubwa zaidi, Isaya anasema lazima tuhakikishe kwamba tunavunja kila nira ambayo wewe imekufunga wewe. Sasa nira ambayo wewe imekufunga. Jamani, munisikilize. Kuna dhambi ambayo mtu inamzinga kwa upesi. Shida yako inaweza ikawa uongo. Shida yako inaweza kuwa ni uchoyo. Shida yako inaweza ikawa wewe ni mvivu. Jamani, uvivu si dhambi? Uvivu ni dhambi. Bwana asifiwe. Kuna nira. Jamani, tunapozungumza habari ya nira, maana yake kwamba ni ile kamba ambazo farasi anafungwa na kutumia ile nira huwa anaongozwa kokote ambako yule ambaye anamuongoza farasi anataka afanye nini? Aende. Kama wale ng'ombe ambao wanalima, ambao walikuwa na wamefungwa ile nira, wanawekewa hapa gogo hapa na kamba wamefungwa vizuri, wanaelekezwa na yule mlimaji wafanye ambacho mlimaji anafanya anataka. Sasa ukifungwa na nira za shetani, shetani atakuelekeza kufanya yeye anayoyataka na hutayafanya mambo ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba unafunguliwa kwa kila nira ambayo wewe inakufunga. Inawezekana nira yako wewe ni kusengenya. Inawezekana nira wewe unayoendelea kusumbuliwa nayo ni kukata tamaa na kadhalika. Hakikisha unapoingia katika maombi ya kufunga, kila nira ambayo wewe inakufunga, naomba hakikisha unamwambia Bwana hiyo nira iondoke kwako. Na ukiona haiondoki, onana na mchungaji ili aombe maombi kwa ajili ya hizo nira ziweze kufanya nini jamani? Kufunguliwa, kuachiwa na wewe kuwa mtu huru. Haleluya, haleluya. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana katika maombi haya ili ufunge vizuri, yani haya tunayoendelea nayo ya siku 28, ili ufunge vizuri, wagawie watu wako, jirani zako, ndugu zako, rafiki zako, watu usiowajua, wenye mahitaji, chakula chako. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Gawia watu wenye mahitaji chakula. Sasa isiwe jioni ndio leo umefunga toka asubuhi, ukifika jioni, ukifika kwenye ile meza yako, hapa chungwa kidogo, hapa parachichi, hapa sijui nani juisi ya parachichi, hapa sijui nini sijui, hapa nyama kidogo ya kukaanga, sijui nini sijui nini sijui nini. Halafu hivi vingine vyote unajaribu kula, lakini baadaye kesho asubuhi unaenda kuvitupa kwenye nini? Kwenye jalala. Utakapowapa watu chakula, watu wenye mahitaji chakula kulingana na mahitaji yao, sikiliza, Mungu atakuhesabia haki.
Atakufungua. Ili ufunge vizuri, hakikisha unawapa watu wa nyumbani mwako nini? Vyakula. Jirani zako wape nini? Chakula. Wapeni watu vitu. Na Biblia imesema kwamba kwa kipimo hicho unachopima wewe, Mungu atakupimia hicho kipimo kwa kusukwasukwa hadi kufanya nini? Kumwagika. Haleluya. Haleluya. Isaya anatufundisha maneno haya. Lakini kubwa anasema hivi, kuwaleta maskini waliotupwa nje, walioonewa. Jamani, kwenye jamii yetu tunayoishi sio wote tuna uwezo. Hata huko nyumbani mwa Mungu kuna watu ambao hawana nini? Hawana uwezo. Tunatakiwa kusaidiana, kuangalia watu wa namna hiyo. Bwana asifiwe. Tuangalie watu wa namna hiyo, maskini, wasio na uwezo, waliotupwa nje, tuwape mahitaji. Tena tuwape mahitaji kwa moyo ulio mweupe kutoka ndani, bila kunung'unika na kusema huyu na yeye, yani kila siku, kila siku yeye kuomba tu, kila siku, yani hataki tu nimpe mimi kila siku. Biblia imesema kwamba aheri kutoa kuliko kupokea. Amina. Lakini wapendwa, unapomwona mtu ambaye yuko uchi, hana nguo, mvike. Haijalishi ameokoka, hajafanya nini? Hajaokoka. Ndugu yako sio ndugu, mvike. Tunaomba vibaya, tunaomba kwa anasa zetu. Na Isaya ndio anatuelekeza hiki kitu kwamba tuangalie sana tunapochukua hatua zile za kufunga na nini na kuomba. Ili tufunge vizuri, tunatakiwa kuhakikisha kwamba watu walio uchi, watu ambao hawana mavazi, tuwape mavazi.
Amen.
Bwana asifiwe. Amina. Ndio kwa maana kuna wakati mwingine nawahamasisha, hebu toeni nguo zenu nzuri, hebu tupeleke kwenye maeneo ya umisheni na Mungu atawabariki. Si kwa sababu kwamba nazungumza kwa sababu ya kujipendekeza, hapana. Na yaelewa maandiko jinsi yanavyosema juu yetu. Ndiyo mambo haya tukifanya yatatupa kibali mbele za Mungu.
Amen.
Wape watu nini? Vitu. Waveshe watu ambao walio uchi. Biblia inatufundisha nini tena? Kitu cha msingi inasema usijifiche na ndugu. Umeelewa? Ndugu wa damu moja. Yaani sisi hapa, sisi tuliookoka hapa, sisi ni ndugu wa damu moja. Damu ya nani jamani? Damu ya Yesu. Usijifiche naye, mfurahie ndugu yako. Jisikie vizuri unapokutana na ndugu yako. Hebu zungumza maneno mazuri juu yake. Mbariki huyo ndugu yako ajisikie vizuri, hakika kwamba ana ndugu katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini pia usijifiche na ndugu wa kuzaliwa wa damu moja kwa mama, mliozaliwa tumbo moja.
Amen.
Kusema mimi huyu simuelewi, mimi huyu simjui huyu mimi. Rafiki, wewe ukiona ndugu yako mmezaliwa ndugu mmoja amekuja kukutembelea, hana ndala, nenda kamnunulie ndala. Mpe avae vizuri. Kama una uwezo wa viatu, mnunulie viatu. Kama kuna nguo nzuri humo ndani kabatini, itoe, mwambie vai ndugu yangu. Anajisikia vizuri. Halafu wewe utakapokuwa unaingia katika maombi yako ya kufunga, ndipo hapo utafunga vizuri, maana utakapoita tu jina la Bwana, Bwana atakuitikia.
Isaya anasema hivi, nuru yako itaangaza. Yaani nuru yako itaangaza. Kismeti. Kila mahali ambapo utakuweko utakuwa na kibali.
Ndio.
Bwana asifiwe. Kumbe jamani, kumbe kibali cha wewe kufanikiwa kwenye maisha yako unacho wewe mwenyewe, kwa mambo yako wewe mwenyewe unayofanya wewe mwenyewe. Sasa kama unafikiri kwamba kibali huwa kinapatikana kwa kupita hapa kila siku hapa na kubandika mikono hapa na kubandika mikono hapa, nitakubandika wewe mkono mpaka nywele zako zitanyonyoka hivi. Fanya haya ninayokuambia
Amen.
ili uwe na kibali. Utakapoingia kwenye maofisi yoyote kwa jambo lolote utakuwa na chochote utakachozungumza utakuwa na pale ambapo umeweka kijiwe chako kwa ajili ya kufanya shughuli zako utakuwa na
Bali. Bali.
nuru yako itafanya itaangaza, itang'aa. Anasema utaita nami nitaitikia. Ee Bwana Yesu asifiwe. Yaani ina maana hivi, utakapoita tu jina la Yesu, utakapomuitia tu Mungu, mara moja Mungu atafanya, ataitika.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu uko vizuri na Mungu.
Amina.
Unatembea vizuri na nani? Na Mungu. Unafanya vizuri na nani? Na Mungu. Jambo jingine inasema kwamba utukufu wa Bwana utakutokea. Amina. Mnaelewa maana ya utukufu? Mnaelewa maana ya utukufu? Yaani utukufu wa Bwana utakutokea. Sikiliza. Yale maono mimi niliyoona ICU ya waziwazi yale, niliona utukufu wa Yesu. Yaani niliona yale mawingu ya utukufu yanazunguka, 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 yanazunguka. Afu baadaye watu wale sita wakateremka. Utukufu. Na nakwambia hivi, mahali ambapo utukufu wa Mungu unashuka, lazima iwe isiwe, lazima uhudumiwe kwa hilo hitaji ambalo unalo. Bwana asifiwe. Hiki ni kitu cha msingi sana. Haki yako itatokea mara, itakutangulia haki. Jamani, mimi naomba nikuulize swali. Hivi wewe hapo unapokaa hapa umedhulumiwa mambo mangapi? Eti haki yako. Unamkopesha mtu vizuri kabisa, lakini hana hofu, hana woga wa kukurudishia hiyo hela yako. Lakini vilivyosababisha kwamba asiwe na hofu wala woga wa kurudisha ambayo ni haki yako, kumbe ni maisha yetu sisi wenyewe. Hatufungi vizuri. Amina. Amina. Utalia naye atasema mimi hapa Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Jamani, tumelia mambo mengi lakini hatujamuona nani? Mungu. Halafu kwa sababu ya hiyo kumwomba Mungu imetokea hivyo, basi tunaanza kutoka na kwenda kutafuta msaada. Kuna watu ndani ya nyumba ya Mungu umeweza kutoka paka kwenda kwa waganga wa kienyeji, wameenda kutoa nini? Rushwa na kufanya mambo ya zaidi ya hayo. Lakini changamoto ni hiyo, nuru yako itafanya nini? Itapambazuka gizani.
Jamani, niwaambie, katika ulimwengu wa roho kuna giza. Hawa washenzi hawa, tusipokaa vizuri sisi, wanatufunga kwenye nini? Kwenye giza. Unaweza ukafika kwenye ofisi, ni haki yako kabisa, unaeleza kitu vizuri kabisa, lakini jamaa hawachukulii maanani wowote. Utafikiri kama wamepumbuzika hivi akili zao kama zombi hivi yani. Wakati mwingine unaweza kufika hatua ambayo ukachukia, lakini kumbe sisi ndio tumekosea nini? Kanuni. Naomba tufunge vizuri, tuachane na uovu. Maana Biblia inaposema kwamba kumcha Mungu maana yake nini? Kumcha Mungu maana yake kwamba ni kuachana na nini? Na uovu. Na ndio maana Biblia imetuambia hivi, tumkaribie Mungu naye atatukaribia sisi. Sasa inategemea wewe unamkaribiaje Mungu. Bwana asifiwe. Kabla Isaya hajamkaribia Mungu kwa viwango anavyosogea na kusogea karibu vizuri sana, Isaya yeye alijiona yuko vizuri, lakini alipomsogelea Mungu kwa namna ya tofauti, ndipo alipojigundua kwamba yeye midomo yake nini? Michafu. Sikiliza. Kiwango cha kutambua kwamba hiki ninachokifanya ni dhambi na sio dhambi ni ule uwezo wako binafsi wa kumkaribia nani? Wa kumkaribia Mungu. Ukiwa na uwezo mzuri wa kumkaribia Mungu, ndipo utakapogundua kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu hapendezwi nayo. Mkaribie Mungu. Mimi nataka nikuambie kwamba ukiamua umkaribie Mungu vizuri, ndipo utakapogundua siku moja kwamba mimi ambaye nina tabia ya mizaha, kukejeli kejeli, unatania wenzako wakati mwingine hata bila sababu yoyote, na utani wako unasababisha vitu vifanye viharibike, utaacha. Lakini kama hutamkaribia Mungu, utaendelea kuwa hivyo hivyo. Na Mungu waga wasikilizi wenye nini? Wenye mizaha. Sasa hapa anasema nuru yako itapambazuka. Itapambazuka tu kama unakaa vizuri na nani? Na Mungu. Ndio kwa maana Petro wa kwanza inazungumza ile mlango wa kwanza mstari wa 15 na wa 16. Iweni watakatifu kwa mwenendo wenu wote. Mwenendo unazungumza kwamba unavyovaa, unavyozungumza na kila kitu unachokifanya. Unatakiwa kuwa Sasa wengine huwa wanadanganya, wanasema hivi, bwana, inayookoka nini? Ni roho, sio nini? Sio mwili. Wewe shetani, kumbe pepo wewe. Unasema kwamba inaokoka nini? Roho. Wewe pepo. Maana pepo ndio halina mwili. Mama wewe uliona pepo? Umewahi? Si ukilikemea tu ndio unafanya, hey, tunatoka sisi, tunatoka. Lakini huyu alikuwa ni kiti chetu, hiki kiti chetu. Yaani wakufanya wewe ni ubao wa kukalia. Mnisikilize. Bwana asifiwe. Amina. Tunaokoka, tumetakaswa. Roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Sisi ni hekalu la nani? La Mungu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa hayo ndio mambo ya kuzingatia ili kufunga kwetu kuwe kuzuri, ili mambo yetu yawe vizuri, kwa sababu sisi kanuni yetu inazungumza katika Wafilipi ile 4, tusijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kuomba na kushukuru na haja zetu na zijulikane na nani? Tumalize. Sasa wewe unafanyaje hivi? Wewe unafanyaga hivi? Unaomba. Sawa? Unashukuru. Kwa jamani unashukuru. Au unasemaga hizi ni kwa ajili ya nguvu zangu mimi mwenyewe. Wewe sikiliza, uwe kama yule jamaa na rafiki yake ambao walinunua mkate bakery. Waliponunua mkate bakery, walipofika nyumbani, mmoja akasema, bwana, Tumshukuru Mungu kabla tujala huu mkate. Rafiki yake akamwambia, wewe, huu mkate tumepata kwa nguvu zetu. Akamwambia, alo, sikiliza. Unajua huu mkate ulipotoka? Wakaanza. Huu mkate tumenunua kwa nani? Mtu wa bakery. Bakery alipata nani unga ule wa kupikia mkate kwa nani? Kwa muuza ngano. Muuza ngano ilitokea ngano. Ngano ile mpaka ukajua kwamba ilitoka shambani. Shambani Mungu ndo akanyesha nini? Mvua. Mvua ikapatikana ile ngano. Ngano ikakomaa vizuri, Mungu akaikomesha. Kumbe mkate umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Tumshukuru Mungu, akaelewa. Hivi wewe hela unazozipata unafikiri kwa nguvu zako? Au unataka uumwe kwanza afu uone kama utapata hela? Umwa. Hata huku utaumwa wewe toka mwezi wa kwanza hadi wa 12 alafu uone kama unaweza kutafuta hela. Tuache ujinga, ujeuri ambao hauna. Bwana asifiwe. Sikiliza. Yale ambayo niliyazungumza yale ndio msingi wa haya. Bwana atakuongoza daima. Utaongozwa na nani? Na Mungu. Atakwambia hiki fanya, hiki usi, hiki nyamaza, hiki sema. Utaongozwa na Mungu. Jamani, nafsi hizi zina mahitaji, zinapenda vitu vizuri, vae vizuri, uwe na gari, nini sijui na nini, nini sijui na nini. Hapo anasema Bwana atashibisha nafsi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utakuwa mwenye nguvu, mwenye maisha marefu, kwa sababu mambo unayoyafanya Mungu yani ana kila sababu ya wewe uendelee kufanya kuwepo. Sasa wewe ni choyo, Mungu ana sababu gani na wewe? Eti yani nyumbani mwa Mungu hudeki, unakaa kule mtaani, una vyakula vya kutosha, unawanyima wenzako. Ukikigeuka huku, wewe ndio unaosababisha kwenye mtaa ule watu wagombane. Ukigeuka huku, wewe ndio yani vurugu tu. Sasa Mungu atakuwa na sababu gani? Jamani, huyu huyu jamani, Israeli huyu muondoeni. Hii ni tatizo hili. Utatoka. Umenisikia? Bwana asifiwe. Unanielewa? Utatoka. Kwa sababu unafika mahali huna faida yoyote kwa nani? Kwa Mungu. Dorcas aliweza kuendelea kuishi kwa sababu majamaa walipofika pale wamevaa nguo zake, amewatendea mambo mema na kila kitu, na ndipo alipokuja pale mtumishi wa Mungu Petro wakamuonyesha zile nguo, wakamwambia tazama, maana hizi nguo ametupa yeye na kila kitu na namna hii. Ikabidi mtumishi wa Mungu asimame aombe kwamba Mungu mrudishe Dorcas. Sasa sijui maana unakwenda wanasema afadhali huyu ametusumbua sana huyu. Anasema mwisho utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, wakati wote ina maji, imestawi vizuri. Bwana asifiwe. Haya ndio yatakupa wewe faida kama utayafanyia kazi katika maisha yako. Naomba ukairudie vizuri Isaya 58 mstari wa 3 hadi wa 11. Haya ndio maisha ya wokovu. Ukitaka kuomba vizuri, zingatia mambo haya niliyokufundisha asubuhi ya leo.